Dada, sikia basi.
Hebu niache.
Dada anguka kama hivyo wewe jamani. Dada, wewe.
We kaka, kwani una shida gani jamani? Ah.
Magoti yote haya jamani.
Nimechoshwa na wewe unajua eh? Aya, nakusikiliza unasemaje?
Unatumia simu aina gani?
Tena. Yaani una shida gani we kaka wewe? Mbona unanifuatilia sana?
Hiyo swali si jema tu nimekuuliza jamani.
Kwa hiyo unataka kujua ninachotumia ili?
Unazijua watu wengine mabalozi sisi wa masimu.
Sijajua unaniangalia na mimi. Hivyo mbona unanifuatilia sana?
Utaelewa tu siku ni kijana wa shenga.
Eti utaelewa siku ni kijana wa shenga. Wewe wa kunioa mimi? Ovyo.
Wewe. Ndio kusabati. Mganga. Chap chap. Yale masharti yangu kufanikiwa ndo nikimwambia msichana wote kwamba anatumia simu aina gani, alafu hajanijibu, ndo tunatoa kafara. Anapatikana. Ameisha. Tayari tumempata. Kanona kaswa nyama nayo. Ili fanikio, ili fanikio. Yaani si nikimwambia tu bwana unatumia simu aina gani akakataa, ndio huyo tunatoa. Ah, tayari. Kabla si ya Kilingeni nataka niende nani Kariakoo, kuna duka la Shamiliki Smart Electronics. Nikachukua laptop pale, wanauza laptop. Au Shamiliki wako nani mtaa wa Msimbazi na mtaa wa Uhuru, jengo la Infinix. Nikitoka Shamiliki kuchukua laptop nakuja Kilingeni hapo, nakuja tunamfieka dakika zilo. Haya. Fanikiwa kwepesi kweli.
Kaka, unaenda wapi?
Ni.
Natumia kiswaswadu kakaangu.
Bado hujasema.
Sasa kakaangu, si umeniuliza natumia simu gani?
Na utasema.
Ndo nakujibu.
Yaani mpaka useme.
Kaka,
Yaani hapo bado nachanga tajirike.
we kaka.
Wewe koma.